Sawa bwana mtazamaji, tupo na Yusuph Mkule, mmoja kati ya watangazaji lakini pia ni wachambuzi kutokea pale Wasafi Media. Nipo naye hapa kuzungumza mawili matatu kuhusiana na msiba wa ndugu yetu Bwana Swedi Mwinyi ambaye amepumzishwa muda si mrefu. Bwana Mkule, kwanza pole kwa msiba.
Asante sana, pole na wewe pia.
Asante pia. Labda kwa upande wako ulimfahamu Swedi kama mtu wa aina gani kwenye tasnia ya habari katika maisha yako?
Asante, asante bana Swedi Mwinyi. Swedi mimi nimemfahamu muda mrefu sana, wakati huo TBC ikijulikana kama Radio Tanzania RTD, nikiwa mdogo sana. Alikuwa ni mmoja kati ya watangazaji wazuri, hodari kweli kweli, mashuhuri wa matangazo ya mpira wa miguu. Najua sasa hivi kuna watu wengine wale kizazi fulani hivi ambacho kimezaliwa kimekutana na televisheni, ukiwaambia kwamba tulikotoka huko nyuma tulikuwa tunasikiliza matangazo kwa redio na msimuliaji ambaye ni mtangazaji anakuhadithia yale yote ambayo yanatokea uwanjani, unajihisi kabisa kama uko uwanjani na wewe na unaangalia, na pengine hata zile reaction ambazo tunaziona uwanjani zinatokea. Swedi Mwinyi ni kati ya ile generation ambayo kwangu mimi ilinivutia na kunishawishi kwa kiasi kikubwa sana, na niseme tu kwamba katika listi ya watangazaji pengine watano ambao kwangu wamekuwa na msaada mkubwa sana mpaka kufika hapa, Swedi Mwinyi ni namba moja, kwa sababu Swedi Mwinyi ndio mtangazaji pekee ambaye alinivutia mimi kupenda utangazaji. Yaani naweza kusema hii ni mbegu ya Swedi Mwinyi. Wakati akiwa anatangaza mpira Radio Tanzania, moja kati ya athari ambayo inatokana na utangazaji wake mashuhuri, utangazaji wake maridhawa wa matangazo ya mpira ulinivutia mimi na kutamani kuwa mtangazaji wa mpira. Hata wakati huo sio kuvutika tu kusema kwamba niende kutangaza redioni, eti nikatangaze labda vipindi vya michezo, no, matangazo ya mpira wa miguu Ya moja kwa moja.
Ya moja kwa moja.
Swedi Mwinyi ni mtangazaji namba moja ambaye yeye alinivutia kuweza kuwa hivi nilivyo leo hii, na baada ya wakati nakuwa nikajikuta basi naingia kwenye industry, naanza kukutana sasa na program. Kumbe ukiwa mtangazaji unakuja huku lazima uandae vipindi vya michezo na nini. Lakini kwa mtu ambaye alinivutia mpaka niwe mtangazaji alikuwa ni Swedi Mwinyi na ile grupu yake yote ambayo alikuwa anatangaza. Wako wengine ambao wametangulia mbele za haki, kina Ahmed Jongo, kina Dominic Chilambo wakati huo, na watangazaji wengi ambao walikuwepo, kina Charles Hillary, kina Nadhri Mayoka, watu wengine wanaweza kuwa usiwajue, lakini kiukweli ile generation yao ilikuwa ni ya moto sana, na kiukweli nadhani katika tasnia ya habari hususan upande wa michezo tumepoteza nguli, tumepoteza mtu ambaye alikuwa ni mwalimu. Kwa sababu ni pamoja na kukutana na Swedi Mwinyi wakati ndio nimeshaingia sasa katika harakati za mambo ya habari. Swedi Mwinyi alikuwa ni mwalimu wangu. Wakati fulani niko kwenye kipindi ananisikiliza, ananiambia Mkule, hapa ni hivi, hapa ni hivi. Kwa hiyo alikuwa ni mwalimu. Kiukweli tumepoteza mmoja kati ya magwiji wakubwa sana wa mpira wa Tanzania katika swala la utangazaji.
Sawa, Bwana Mkule, miongoni mwa sifa ambazo wanasifika nazo Swedi Mwinyi ni kwamba alikuwa ni mtu ambaye hapendi kuchanganya lugha pale ambapo akitangaza mpira, na pia alikuwa ni mtu ambaye haogopi kutoka usiku nyumbani kwake kwenda kuwasaidia watangazaji ama waandaaji wa vipindi vijana ambao bado wanajifunza. Kwa upande wako, labda hii imekuwa na athari kiasi gani kwa vijana ambao wanachipukia sasa kwenye utangazaji wa mpira na uandishi wa habari kwa ujumla?
Ndio. Ni kweli, na tangu nimfahamu Swedi Mwinyi akitangaza matangazo ya mpira wa miguu kipindi hicho mwanzoni mwa miaka ya 90 nikiwa mdogo tu, sikuwahi kusikia Swedi Mwinyi akichanganya neno la Kiingereza na Kiswahili, yani kama ambavyo tumekuwa tukiona wakati fulani watangazaji wa kisasa wana mix hiyo, sawa eh? Wana mix hiyo. Swedi Mwinyi bwana, sitaki niseme sana, lakini itoshe kusema kwamba huyu alikuwa ni gwiji kweli kweli. Nikisema gwiji, ni gwiji kwenye kutangaza, gwiji kwenye sauti yake tu. Kwanza wako watangazaji ambao wana sauti za kuvutia, mtu yeyote hata kama si mwanamichezo atatamani umsikilize. Alikuwa ni Swedi Mwinyi.
Sauti ya dhahabu, sauti ambayo sasa hivi hatutaisikia tena. Swedi alikuwa ni mtu alikuwa ni mtu. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahala pema peponi inshallah.
Amin. Sawa, pamoja na hivyo tunaona mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC zinaelekea ukingoni, ambapo Young Africans wakiibuka na ushindi leo hii dhidi ya Mtibwa watatangazwa kuwa mabingwa wapya, ikiwa ni mwendelezo baada ya kuwa wametoa kwa misimu miwili mfululizo. Kwa upande wako, mbio za ubingwa msimu huu upinzani wake umeuonaje na unaulinganishaje na misimu mingine iliyopita?
Mbio za ubingwa msimu huu zimekuwa ni nzuri sana na zimekuwa ni nzuri sana kwa sababu hadi leo tunaenda kuangalia pengine Young Africans anaweza akatangazwa kuwa bingwa. Kumekuwa kuna mkimbizano wa karibu sana wa zile nafasi ya pili na ya tatu. Though Yanga ni kama waliwapiga gap kidogo wenzao, na ukiangalia tofauti ya alama zao hadi leo tunazungumza alama 68. Angalia na hawa Simba na Azam walivyo msimu huu, nadhani umekuwa na ushindani mkubwa sana katika mbio za ubingwa. Najua mtu mwingine anaweza kashangaa ukubwa umetokana na nini? Ni nafasi zenyewe, tofauti ya alama kwa timu mbili ambazo nafasi ya pili na ya tatu. Hapa ndio utaona kwamba nani ladha iko namna gani. Though ilikuwa haina mashaka sana kuona Young Africans pengine anakuwa bingwa kwa mara nyingine kutokana na kile ambacho walikiachieve msimu uliopita. Walikuwa mabingwa watetezi na michuano ya kimataifa, tunaona achievement yao ilikuwaje kufika fainali kombe la shirikisho, na msimu huu hapa ambao tunaenda kumaliza wamefika hatua ya robo fainali klabu bingwa barani Afrika. Ukirudi nyumbani unaona Yanga wamekuwa na consistency ya matokeo mazuri, wana kikosi ambacho kimesheheni wachezaji wenye vipaji lakini ukiacha na hilo pia hata viongozi wao wamekuwa ni watu ambao wamekuwa wakifocus sana katika kusaka mafanikio ne? Engineer Hersi Said pamoja na safu nzima ya uongozi wa Young Africans, nadhani haya ni matunda ya uongozi mzuri ambao Yanga wako nao, lakini si uongozi tu peke yake, ni uongozi ambao umewaletea kikosi kizuri, kikosi bora, na ukizungumzia miongoni mwa timu zenye vikosi bora pengine barani Afrika kwa hivi sasa, ondoa wale National Ahly, ondoa Mamelodi Sundowns, ondoa vilabu vingine vya huko vya maeneo ya pande za Waarabu huko sijui Morocco. Young Africans nadhani kuna kitu ambacho wamekionyesha, pengine tutarajie kwa msimu unaokuja kuona watafanya kitu gani, lakini kwa Simba wamekuwa pia na msimu mzuri japo kutokana na utamu wa mbio ama ushindani ulivyokuwa, ilikuwa ni kukosa nafasi vitu kidogo tu ambavyo pengine viliwatoa Simba katika resi za ubingwa. Mpaka leo hii tunafikia tunaona kabisa kwamba Simba pengine anapigania kama sio nafasi ya pili, inaweza ikawa nafasi ya tatu na tukamkosa kwenye Champions League msimu unaokuja, lakini bado Simba wanatakiwa wafanye kazi ya build kikosi chao vizuri. Kadhalika Azam wamekuwa na msimu mzuri sana nadhani ukilinganisha na msimu uliopita. Hiki ndicho ambacho kinatupa taswira kwa nini Yanga anakuwa bingwa, kwa nini Azam anakuwa yuko karibu katika nafasi ya pili na kwa nini Simba yuko nafasi ya tatu. Kwa hiyo ushindani ni mzuri na vita kubwa iko kule mkiani kwa wale ambao wanapambana kushuka daraja, kwa sababu na wenyewe ukiangalia kule mchuano ni mkubwa. Ligi yetu imekuwa ni miongoni mwa ligi bora kabisa barani Afrika, na nadhani hili linaleta maana halisi ya kwamba tuko katika ligi yenye ushindani, ligi ambayo bingwa wake ukiambiwa msimu unaokuja anaweza akacheza hata fainali ya klabu bingwa Afrika ama nusu fainali klabu bingwa Afrika. Si ajabu kwa sababu tumekuwa na timu ambazo zimekuwa zikiwavutia wachezaji wengi kutoka katika mataifa mengi ya barani Afrika kuja kucheza mpira Tanzania. Leo mtu kama Pacome, unaona hii ni product ambayo pengine kwa wengine unaweza kutamani kwamba unajiuliza kwa nini asiende Ulaya. Sawa, amekuja Stephane Aziz Ki yuko hapa, Che Malone Fondoh yuko hapa, tuna Henock Inonga do Inonga ni kama na kasi yake ile imepungua, lakini ukiangalia kikosi hata cha Azam chenyewe kina wachezaji ambao wana vipaji na unaona kwamba wamevutika kuja katika bara katika nchi yetu ya Tanzania kutokana na ubora wa timu na ubora wa ligi. Kwa hiyo tuko katika msimu mzuri
Shukran sana Mkule, asante sana.
bana, imesha.